Amefanya nini kanga?
Bana, TID ana mambo mengi sana. Ukiwa unamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii utaona the way ambavyo ana update mashabiki wake kwa kile ambacho anakifanya Dodoma, mitikasi yake, mbanga za hapa na pale.
Ndio.
So watu wanajiuliza kama mashabiki, TID exactly imekuwaje? Kwa sababu location inasoma sana Dodoma. Ni kwamba amehamia Dodoma official, mishe zake za muziki anazifanya pale au iko vipi? Anatuchana hapa.
Mi kwa sasa niko na contract ya kufanya live huku Dodoma. Tosha, nakaa huku, nimeamua kuishi huku kwa muda sasa ili kupanua wigo wa biashara zangu na kazi zangu. Unajua ukiwa kama artist ukikaa sehemu moja unakuwa na changamoto nyingi, alafu kuna congestion ya wasanii wengine feki, wengine muhimu, alafu dharau ni nyingi kwenye huo mji, watu hawatoi opportunities, maagent wana roho mbaya, watu wanakuchukia kwa sababu ya kipaji chako. Kwa hiyo nimewakimbia hao watu ambao wananiangusha. Niko huku mwenyewe na enjoy maisha vizuri, nafanya kazi zangu kwa wigo mkubwa. I have a lot of opportunities and I'm creating opportunities as well for other artists. I think I'm better here than it.
Kwa hizo movement ambazo unazifanya huko, ni naona comment pale zimekuwa nyingi kwamba yo mshikaji wako mbona hujamvuta huko Kiuchila, imekuwaje?
Kwenye kazi mimi naonaga hakunaga ushikaji. Unajua ni wakati wa kila mtu kuconcentrate na kazi zake. Kama mimi nimepata deal ya kufanya kazi, mtu amenipa deal mimi mwenyewe, why should I ask somebody to come? Umeelewa eh? Kwa mfano wewe ukienda kuomba kazi East Africa TV, unataka kumchukua na mama yako tena mkafanya kazi wote?
Hapana.
That will never be happening.
Haya mambo ndio tulikuwa tunasema haya.
Mimi nimepewa dili mimi. Why should I ask somebody to come with me? Dili nimepewa mimi.
Si kuna mambo ya kifamilia.
Ah ah. Dili nataka mimi.
Kuna washikaji, kuna wale washikaji wa faida ambao mkipata mchongo mna share.
Sasa imagine wanasema kwenye hii kazi njoo piwa.
Sasa wewe kwa
Mimi naingiaje hapo?
Ah, unamvuta mwanao.
utaratibu huo unaona kabisa ile kundi lao lipo lile.
La kusema kwenye dili nimeitwa mimi.
Reunion ile ya Top Band.
Yaani ile Top Band unaona ipo ile. Kwa sababu TID kule naona anafanya shughuli za kibendi bendi hivyo hivyo.
Of course ni kibendi bendi.
Haya.
Kila naona mtandaoni harakati zinaendelea pia.
Lakini sasa TID ana ngoma zake peke yake.
Lakini wanazo za pamoja.
Kama kule wanamtaka yeye, kwa maana kwamba kuna siku anaweza akaenda kuperform akamuita na mwenzao akaperform ngoma yao kwenye kazi yake.
Lakini pia bado wao ni kundi kama band. Inawezekana. Ndo madeals ambazo tunazungumzia hayo, kwa sababu anachokifanya sidhani kama ukiachiana masuala yake binafsi ya nje ya muziki.
Amrudie mwanae bwana, hata kama bwana kama wamepatana ampe deal hizo mwanae.
Yaani mnataka TID afanye nini? Ngoja, mnataka yani kwa maana kwamba kwenye performance zake wanamuita.
TID asaidie
TID unajua TID amechange na kumwacha mwanae baada ya TID yeye kwanza kupata zile deals. Unajua kipindi kile ameweza kutrend yule who is this guy? Boda boda akaenda zake Kenya wapi?
Dija,
Kuanzia hapo utaratibu wa yeye na bwana Savimbi ukaanza kupungua. Akaona ngoja nipige deal zangu mwenyewe kwanza, tulia mtoto mdogo.
Yuko busy.
Sasa huwezi kuwa busy, mwanao anaishije?
hawezi kuwa busy zaidi ya Jaffarai. By the way, tuko na Top in Dar, anaendelea kutuambia kwa upande wake. Unakumbuka last time tulipiga naye story kwenye Heshima Bongo Flava.
Yes.
Akasema in case ikitokea msanii yeyote Bongo Flava au popote pale ahitaji kurudia wimbo wake, basi inabidi alipe kiasi cha shilingi milioni 500 ili aweze kurudia. Je, kuna msanii yeyote hapa katikati alishaye kwenda kutaka kwamba arudie ngoma yote ya zamani ambayo aliifanya TID au inakuwaje? Anatuchana
Sidhani kama sijawahi kupata maombi kama hayo. Miezi kama miwili mitatu imepita hivi, Mbosso alinipigia simu. Mbosso naye alikuwa anataka kufanya wimbo wa Siamini, alikuwa anataka kufanya yeye na msanii mwingine anaitwa Yami. So tukawa tunaongea na Mbosso, tumeongea na Mbosso, tukashindwa watu kwenye malipo, kwenye bei. Nafikiri kama Mbosso akijitahidi kidogo, maana tunaona huko wananunua nyumba za milioni 700, mia ngapi, bei moja, ila anashindwaje kutoa milioni 50 kuchukua tu wimbo? Ndio maana mimi naona nime stick to the point that if you really want my copyright, this is intellectual property that I've been protecting for years. Umeelewa bwana? The room is there for negotiation and yeah, ukiona miziki inapendwa, inapigwa, watu wanaimba, that means it was well prepared na imeandikwa kwa ufasaha mkubwa na imetayarishwa na imetumia akili nzuri. Si unanielewa mtoto?
kwamba kwa yale maendeleo ambayo yanaonekana kwa Mbosso, milioni 50 haiwezi kumshinda. So
Hawezi kukosa yeye.
Sema Savimbi, sema mkubwa naye TID naye akachukua akaomba hela nyingi sana bwana.
negotiation ile namna ya makubaliano. Ah, ni stake yake hiyo.
Milioni 50 mziki wa Mbosso na Yami unairudisha lini hiyo milioni 50 bwana?
Ni stake yake mzee wangu.
Unarudisha. Unarudisha kweli.
Ile watu wanaandaa shows, wanapiga show, just imagine mtu show kiingilio 30,000,
Yeah, unarudisha.
Ujue mziki wa kibongo bongo kutoa pesa ili utegemee labda itakuja kurudi labda mbeleni ni ngumu sana.
50,000.
Tena kiasi kwa mfano cha milioni 50 hakuna msanii huyo anayeweza. Ndio maana mbele pia umeona hata Burna Boy huaga sio kwamba anamlipa mwenye ngoma. Wanachofanya wanakubaliana, bwana, hii ngoma inatoka, wewe utakuwa unachukua asilimia fulani ya mapato yatakayokuwa yanapatikana.
Sio kwamba atamlipa. Ah, okay.
Ukisha hiyo inakuwa rahisi kwa sababu kiasi kinakuwa kinaonekana pale bwana, Mzigo huu umeingia kuliko utoe milioni 50 ngoma iangaliwe viewers 200,000, umeingiza milioni 1.
Lakini TID, lakini kwa upande wa TID hajasema exactly kwamba anataka cash hapo au hiyo thamani anaithaminisha kwenye terms of percentage ambayo inakuja sasa kwenye labda 50
Yeye akasema wampe
Mi kwa
60.
milioni 50 wamalizane achukue ngoma.
nilivyomuelewa anaitaka.
Anahitaji cash.
Mimi nilivyomuelewa anataka cash.
Si huyu hapa.
Atake mambo mengine.
Mambo ya kusema
Mtu msikie Mzee Kigogo.
Atake mambo mengi.
Mzee Kigogo anataka mzigo cash milioni 50 tumalizane naye.
Tumsikie tena.
Mbosso atawezana? Vipi kuhusu Yami? Ndo kwanza hana hata miaka miwili.
Sidhani kama sijawahi kupata maombi kama hayo. Miezi kama miwili mitatu imepita hivi, Mbosso alinipigia simu. Mbosso naye alikuwa anataka kufanya wimbo wa Siamini, alikuwa anataka kufanya yeye na msanii mwingine anaitwa Yami. So tukawa tunaongea na Mbosso, tumeongea na Mbosso, tukashindwa watu kwenye malipo, kwenye bei. Nafikiri kama Mbosso akijitahidi kidogo, maana tunaona huko wananunua nyumba za milioni 700, mia ngapi, B moja, kila anashindwaje kutoa milioni 50 kuchukua tu wimbo? Ndio maana mimi naona nime stick to the point that if you really want my copyright, this is intellectual property that I've been protecting for years. Umeelewa bwana? The room is there for negotiation and yeah, ukiona miziki inapendwa, inapigwa, watu wanaimba, that means it was well prepared na imeandikwa kwa ufasaha mkubwa na imetayarishwa na imetumia akili nzuri. Si unanielewa mtoto mdogo wewe?
Amekuelewa bwana mzee Kigogo TID.
Anakwambia imetayarishwa.
umeelewa sasa pia eh? Yeye anachokitaka apate milioni 50 amwachie kazi.
Yeah, milioni 50 cash. Yeah.
Mama swala percentage atake.
Hapo anamuuzia master hiyo.
Milioni 50.
Like anampa copyright tu za kutumia baadhi ya maneno na nini.
Sema ni mimi naunga mkono, ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni amesema ni ile siamini.
Siamini.
Yes, amini.
Siamini ile amesema milioni 50, lakini Zeze alisema kwa anaitaka aje na milioni 500.
Oh, siamini.
Yeah.
Yes,
Milioni 500. Sasa ukiangalia
Lakini mi Rich unavyosema kwamba Mbosso hawezi kutoa milioni 50 ni kama yani kama hainiingii, yani
kama ikuingia akilini hivi.
Sio kwamba hawezi kutoa kwa mlengo wa maana kwamba kuitoa hiyo pesa afu hujui itarudi vipi.
naona anaweza kutoa. Kwa Mbosso anajua.
Soko la Mbosso kwa namna ambavyo mashabiki wake wanasupport liko wazi
Soko la milioni 50 yani inarudi,
Na
linaonekana.
inarudi.
Mbosso kiuhalisia ni moja ya wasanii ambao wanapiga
Of course
Yeah, for sure.
mikwanja kwenye digital huko
ndo nasema hivi.
Au kwamba
ashikiki.
Milioni 50 Mbosso inarudi.
itachukua time kuirejesha. Sema hivyo kwenye process, lakini mimi naamini kwamba anaweza akafanya hivyo pia.
Hapana. Mbosso anaweza milioni 50 Mbosso haimshindi.
Definitely 100%.
Haimshindi. Ndo Ofua nikatoa ushauri collab imlipie afu itakuwa na mkatakata huko.
Ila kulipia
Tuje tu mfano kwenye shows.
haitakuja kutokea hiyo.
Tuje tu mfano kwenye shows. Kama Divoice kwenye show moja ya Dar es
Hiyo haitakuja kutokea.
Milioni 25.
Salaam anatoza milioni 25.
Show mbili milioni 50. Haya Mbosso.
Sikia hawa. Unajua nawaheshimu sana.
Twende taratibu.
Nawaheshimu sana mjue. Divoice nini?
Anawaimbia alafu darling na nini milioni 25 kwa upande wa
Mnasema Divoice nini?
Walituambia
Yaani
Dar es Salaam.
Divoice milioni 25
Divoice milioni 25 kufanya nini?
Kufanya performance show.
show performance.
Unajua nawaheshimu sana wakubwa.
Sasa imagine Mbosso itakuwa shilingi ngapi?
Nawaheshimu sana.
Inaweza kaa 2 times, 3 times pia. Mara mbili mara tatu inawezekana.
Mbosso milioni 50 anaweza basi tu.
So atashinda kulipa 50,000 ya TID afanye siamini,
Basi
Divoice
airudie.
tu hajakuwa Mbosso hajakuwa tu
milioni 25 kuja kuimba nini?
Hivi pale kwa Marioo imekuwaje kwa upande wa Master yule remix?
serious na uhitaji wa simu.
Saa amehusika, inakuwaje? Kwamba Master angekuwa anaweka masharti magumu kama haya ya TID ingekuwaje?
Ile pale imekuwa tofauti kwa sababu ile no, it's not a win-win situation.
Though ni kama win-win situation.
Ile pale ni blessing ya Omari Mwanga kwa brother AY.
Akaipokea.
Ambwene ile ngoma amechukua everything iko belongs to yeye.
Ndo
Yani yeye ndo kwenye platform yake yote. Yani Omari Mwanga ni kwamba alikuwa na ngoma. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye muziki kuna level ukishafika, usipotembeza wifi yani wewe hata ukidondoka ni rahisi sana kupotea mazima.
unazungumzia wifi au free wifi?
Yani hizo kutoa hizo wifi, yani unga wana, wape network wana.
Ndo free hizo, ndo free hizo.
Ehe.
Kuwapa password ina maana.
Yani ndio maana unaona kuna kipindi Harmonize aliwahi kuonekana kama mbona Harmonize bei che sana, kila mtu anafanya naye ngoma. Ile pale sasa hivi ndio imefanya Konde yuko pale. Umeelewa? Hata Diamond naye kuna time alitoga makolabo kibao.
So unataka kumwambia TID kwamba atoe wifi.
Kwa maana yake anachokisema Marioo alichokifanya ni alitembeza kwamba ile sasa inabidi utengeneze connection pia na mabrother.
Wi-Fi.
Yeye akawa na ngoma, bwana mkubwa, mimi nina ngoma hii hapa. Kwa sababu AY na Marioo hawajawahi kuwa washikaji.
All right.
Kwa hiyo ilikuwa ni call tu moja, bwana Omari Mwanga mkubwa, na ngoma yangu hii, nije niisikie.
Hii hapa.
Akaenda kaisikiliza noma hiyo tunaua. Kwa hiyo bwana Omari Mwanga akafanya kama ni blessing kwa bro.
Na ile shisha.
Shisha sasa, Shisha naye the same thing kwa sababu Shisha ilikuwa imeshakamilika.
Oh.
Hiyo ilikuwa ni simu moja tu kumpigia bwana Mr Nice, sikia mkubwa, na ngoma yangu nimetumia ile ngoma yako ya kitambo ile. Nataka nikushirikishe, lakini hapa ile pale ilikuwa ni payment tu, bwana alimlipa wakamalizana.
Kingasti.
Ndio maana hata Mr Nice hata kushobokea.
Alimlipa kiasi gani? Kwa sababu Mr. Nice sisi alitaka tumpe 500,000 afanye interview.
Ngoma kwenye interview.
Kwenye collab ilikuwaje?
Ngoma ya shisha ipo kwa Marioo.
Ngoma ipo kwa nani?
Ya shisha kwa Marioo.
Kwa sababu walikubaliana iwe hivyo.
Kwa sababu yule jamaa Kingasti alishalipwa.
Umeona tofauti ya Mr Nice na AY ilivyotokea eh?
Na AY.
Mr. Nice ametaka kulipwa, kalipwa, kaachia vile vionjo vya King'asti kwenye Shisha.
Alafu tena Mr. Nice yeye kilikuwa kionjo tu kile woi woi wo.
Ni cha kwake lakini.
AY kaimba kabisa.
Kongoma ya yule, all right, sawa.
Umeelewa? Yaani kaimba kabisa na inaonekana kabisa ni remix.
Mwamba akatoa wifi
Shisha haijaonekana kama woi woi wo remix.
King'asti remix.
Haijaonekana hivyo. Inaonekana kama ni shi.
Ni Shisha.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo ila hii yule imeonekana ni remix.
Yule ni remix, all right.
Kwa kibiashara maana goma la nani?
Laiwai.
Asante studio.
Sema sipati picha kwa mtu ambaye atarudia lile dude letu lile. Nakupenda mpenzi usiyependa. Atatozwa shilingi ngapi?
Jux mnajua amekuja mke wake hapa na mke wake.
Unajua nimefikiria hilo ngoma. Hilo ngoma ni ngoma gani hilo? La mtu alipi.
Hujui?
Yeye nakupenda mpenzi, sijapenda jama.
Siyependa.
La nani hilo ngoma? Dudu Baya.
Dudu baya, ni Dudu Baya.
Oya wanangu, Sodok 69 kodi zinaongea Msasani General Tyre, twenzetu Msasani, twenzetu tukashine. Au vipi washikaji zangu, sio wenzako tunapendeza kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Humu ndani ukiangalia the way ambavyo nimepoa mnyamwezi, the way ambavyo Fia Fia baby amepoa, ukimwona Pure Magic ndo balaa kabisa.
Yes sir.
Kijana kutoka Singida amehakikisha kwamba mji utamtambua, lakini sisi wenzako tuna shine pale Msasani General Tyre kwa mwanetu Sodok 69. Kwa hiyo ambaye upo zako Kahama pia unaruhusiwa kwenda kushine kwa sababu duka liko hapo Kahama. Vipi twenzetu Dar es Salaam, pita Instagram andika Sodok 69 Fashion. Kwa hiyo mwanetu ambaye upo Kahama andika Sodok 69 Fashion Kahama, chukua zako kodi zinaongea Msasani General Tyre. Pendeza shikaji zangu, tumeshaambizana ya kwamba kula tutakula hata manyasi, lakini kupendeza huwezi kuvaa manyasi kwa sababu hata Wahadzabe anaposemaga Febi nao siku hizi hawataki hayo mambo.
Sasa hivi hawataki nyasi.
Yeah.
Kuvaa kujificha na magome ya miti sasa hivi Wahadzabe hao wamedevelop kaka.
Hivi ndio wanasema hivyo eh? Ah, okay.
Watu hawana muda.
Sasa hivi wanavaa nguo.
Watu
Nabidi tupige tua moja Planet Bongo ikatokee kule siku moja.
Kwa Wahadzabe.
Wahadzabe
Yeah, itakuwa unyama sana.
Utashangaa.
tutakuwa tunaongea nao vipi?
Hatutakuwa na mkalimani.
Ah, yote hizo zinaitwa click language, hizo zinapigwa sana.
Wapo wale wataalamu wa lugha hiyo.
Tutakesha.
Tunapiga pia click language, tunapiga sana zile.
Unakuta kumbe umetukana mara kuna Wahadzabe anakuja na kuchoma mkuki.
Basi haya tuongee basi Kihadzabe kuongelea swala linalofuata.
Siwezi. Niliwaambia kama
Hapo unajua kwanza nimemaanisha nini hapo?
Mr. Tunakuta kwao kule tusi.
Hapo.
Nimewauliza au twende break? Mzingatii.
Tatizo hilo sasa.
Umeniambia umepiga story na nani?
Yo, niliwauliza pale awali kwamba mnajua tabia za mashemeji, mashemshem ni kukubali kila mpenzi wa mshikaji wake, hata mawifi pia.
Bana si ndio?
Kila Jux akileta bebe kwa dada yake Fatma, Fatma anampokea vizuri sana yule mpenzi. Mmeona mpokea sasa hivi ya Spice yule Mnigeria.
Naona ile na vigodoro juu.
Umeiona eh? Vigoma vimeenda pale airport.
Vigodoro ni vingi.
Vigoma vimechapwa pale airport hatari kumpokea Mnigeria.
Yeah.
Noma na nusu. Hasa waje wameenda mbali, wameleta ule ni unafiki. Kwamba kwa mabebi wa Jux kwamba Fatma anawanafikia like yeye kila anayekuja anampokea vizuri, kila anayekuja anampokea.
Kwa nani? Unafiki kwa nani? Kwa mawifi? Ah. Okay.
Vipi tabia hizi tumezoea kwa mashemshem? Vipi kwa Fatu?
Sasa yeye atafanya nini kama analetewa?
Kwa sisi mawifi kuna mmoja tutakuwa tunamkubali. Sure I'm telling you, kuliko wote.
Kuliko wote?
Tofauti na nyinyi mnakubali wote.
Ah. Ah, sisi tuko real.
Kwani wifi anasemaje?
Mashem.
Kwani wifi mwenyewe anasemaje shemshem?
Wifi kajibia hilo kwamba tunamuona yeye mnafiki. Kajibu hapa.
Lakini si mnafiki kweli?
Sasa kwa nini yeye anapokuwa na mahusiano akaja kuniambia kwanza, mpaka anapokuwa na mahusiano ya kunishirikisha mimi, na maana tayari mahusiano yeye tayari kashapitisha nini, mahusiano yake serious. Anaweza akawa na mahusiano mengine huko ya kawaida kawaida tu ambao anaishana nao wenyewe huko, hata mimi kunionyesha hawezi. Lakini mpaka ukimwona msichana akaja kuniletea mimi dasaka, huyu bwana fulani, naona tumeelewana nini, naambia fresh. Sasa kile cha kunitambulisha mimi lazima nitampenda yule mtu, siwezi kumchukia, umenielewa? Nitampokea yaani anapokuja sasa yule mtu na mimi ndo yaani jinsi anapokuja na mimi ndo nitakavyompokea. Akija kwa uchangamfu na mimi tutachangamkiana naye na nitampenda. Sasa nawapendaga kama hizi zangu vibaya mno, yaani upendo upo, sababu upendo upo kwenye damu, tumezaliwa nao. Kwa hiyo nitampenda. Wakija kushindana wenyewe na wameshindana wenyewe, kwa hiyo ni wifi mwenyewe aamue kwamba hasira zake zitaishia zitaenda kwa familia au zitaishia kwa mume wake, na sisi ataendelea na sisi, haina tatizo.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumchukia mwanamke ambaye mdogo wangu anakuja kunitambulisha. Alafu ni vile kwa sababu yeye ni msanii anabadilisha labda kwa, lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kwenye maisha. Hata wewe ushakuwa na watu wangapi umeachana nao mpaka ambao uko naye.
Hivyo anasema bwana Jux kwamba ule mtoto wa Nigeria yeye atamkunja kabisa kama kambale na atamletea vigodoro vingi sana pale. Sema yule binti na uhakika akirudi kwao ataomba ndoa tu.
Atafanyaje?
Bwana yule officer naombeni tu anioe nihamie TZ.
Kwa nini?
Kwa Sababu Tanzania ni nchi pekee ambayo ikiamua kumpokea shemeji hakika utapokelewa.
Anapokelewa vizuri.
Followers wa kutosha, comment nyingi.
Na lakini tumwambie kwamba ukitukwaza pia wanaondokaga hao.
Tena sasa hivi wamefika mbali, yani penzi la Mtanzania na mtu ambaye anatoka nchi za watu halichukuliwi kama penzi la jamaa tu peke yake.
Na taifa.
Ni la taifa.
Taifa linawakilishwa.
Penzi la taifa.
Yaani penzi fulani ambalo taifa linakuwa linawakilishwa.
Mapenzi yanachosha, yanaumiza moyo.
Sema kama nilivyosema pia aambiwe kwamba ukitukwaza huwa tunaondoka Wabongo na wengine wakwako tunawachukua vile vile.
Hakika.
Lakini bana hao mawifi
Nachokipenda ni kwamba wakikufollow ukiachika wana na waku unfollow.
Wanakuunfollow.
Bado watakuwa na comment tu bwana.
Wanafanya
Shemeji yetu wa zamani huyu. Mambo yanaendelea. Vanilla vipi kutoka Kings Music?
ndio unafiki wenyewe.
Amehama Kings au?
Vanilla hapana.
Ana shughuli gani?
Story zimekuwa ni nyingi.
Inasemekana kama
Yeah, yani kwa ile post yake ambayo aliposti pale Instagram alishare, inaashiria kwamba kuna namna inayotokea pale. Kwa sababu anasema alikuwa na dream collaboration yake ya muda mrefu ambayo alikuwa anatamani kuifanya na msanii kutoka nje ya record label ambayo iko sasa hivi,
Sasa mimi
sisi alitutajaga nani Samwa ukweli.
nazungumzia Kings Music. Yeah.
Mwingine hakutaja.
Alimtaja Mrisho Mpoto, Disaster Vina, Samu Ukweli pia marehemu, kwamba watu ndio ambao ana dream kufanya nao
Yes.
yule Samir Kinyulinyuli.
kazi. Yeah. Yeah, na Samir Kinyunyuli pia marehemu, rest in peace.
Ila kabla
Samwa ukweli kinyulinyuli yupo Samwa ukweli marehemu.
Samu Ukweli, yeah, Samir yupo, yeah. So issue imekuja post yake pale. Anamaanisha nini?
mimi hapa kabla tujamsikia Vanilla.
Collaboration.
I have a dream.
Kwamba anaondoka.
One day.
Huyu friji lake ligandishi. Mimi namjua
One day.
Sijasema, sijamtaja kwamba ni Vanilla.
Alafu kingine.
Ila mimi I have a dream kwamba kabla ya kufika 2026 Kings Music pale wanaweza kabakia Alikiba
kwamba atabaki akitu.
na Tommy.
Abdu
Abdu anaenda wapi?
Kiba kwa sababu ni familia atumhesabii.
Anaenda wapi?
Naye ataondoka.
Atenda
Sasa hapo
Jamani, si ndoto zangu zinaniambia mbona mnaniingilia.
kwenye hii video ambayo
2026
kwamba na Abdu Kiba naye ataondoka Kings.
Wasanii wataondoka wasanii wengi wengi sana hapa katikati Kings Music.
Sasa Vanilla anasema kwenye hii collaboration ambayo ni dream yake kwa mwaka 2024.
Na sio kwa ubaya kwamba sijui labda sijui wamezingwana management ya hamna,
Ni kwa uzuri.
Vile kupanda dau na nini.
ukuaji tu, ukuaji, ukuaji tu.
Mkishazingwana mnasema ukuaji, sio?
Ieleweke hivyo. Watu wakikukatisha tamaa, wewe mtazame Mungu kwanza, utapata kitu ambacho huwezi kupata katika maisha ya haya ya kiutafutaji.
Au sio?
Kakaangu.
Bwana Vanilla alichanganya pia kwa sababu amehitaji kama ma video vixen 15 kwa ajili ya video yake wa MDM.
Wa nini tena jamani, Miss Tanzania?
Sasa sijui itakuwa ni watu watahusika au atachagua atafanya mchujo.
Unakuta idea ya video shindano la mamisi.
Yeye atuambie tu mchongo wa kufanya collaboration nje na msanii wa record label iko vipi? Vanilla.
Hiyo video analipia nani hapa video vixen 15?
Haya mwenyewe na management yake Kings.
Kikubwa tu ni kwamba watu wapenzi wa muziki na hususan mashabiki zangu wanajua kwa asilimia kubwa sana atakuwa ni msanii gani, kwa sababu wao ndo wamekuwa wakipendekeza hii collaboration ipatikane au ifanyike, ifanywe na Vanilla, na kwa sababu wao ndo watu pekee ambao tunawapelekea muziki wetu na wanaopokea, nikaona si kitu kibaya kulifanyia kazi, kwa sababu kikubwa tuendelee kufanya muziki mzuri, kuendelea kutengeneza project zilizo bora ili waendelee kuenjoy. Kwa hiyo nimesema tu another record label kwa sababu sitaki kuweka bayana kwa sasa hivi, lakini kwa sababu naamini project haitakuwa na muda mrefu sana kutoka, watasikia na wataona.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita, nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika Planet Bongo.